Bwana kafa kafa bwana. Ndio bwana jamaa bado ni mzima.
Rafiki yako huyo.
Rafiki yangu kabisa. Mbona hata picha yenyewe hapa kabisa. Siko hapa. So unaona jiposti kabisa.
Na kwa mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 10 na dakika 40 na ngapi ngoja. Nimetoka kuongea naye miskolo hii hapa, hii ya mwisho hii hapa. Umeona?
Kidogo,
Mida saa 10 hapa dakika 40. Dakika 47 ile nimetoka kuongea naye. Akaniambia yuko na polisi. Umeona? Yuko na husika na polisi, ila yupo hapo karibu hapo. Ila mtandaoni imeingia mtandaoni kila mtu aende kapost. Kafariki kafariki. Ila mwisho wa siku naona kuna jamaa akanicheki. Yeye mwenyewe ikabidi ya posti sasa. Sio aliona, umeona? Karudisha kama.
I'm okay friends.
Yeah. Maana watu walikuwa maana mtandaoni kumechafuka, kafariki kafariki. Maana ipo hii picha alijipiga iko ndani ya kifusi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, tupo Kariakoo, sehemu ambako limeporomoka gorofa, lakini kuna mashuhuda ambao wameona tukio zima mwanzo mpaka mwisho na kitu ambacho kimeendelea.
Mimi binafsi nilikuwa sijafika, ilipofika mida kama ya saa 3 na dakika kidogo, kama na dakika 20 na zaidi, mdogo wangu ndo akanipigia simu akasema, dada, kuna janga kubwa limetokea. Nikamuuliza janga gani? Akaniambia kwamba kuna jengo limebomoka. Nikamuuliza jengo lipi? Kwa haraka haraka mimi nilidhani ni jengo la jirani kwa sababu kuna jengo linabomolewa. Akaniambia hapana, ni jengo lingine. Akanielekeza hilo jengo. Basi ndo nikapata tu na mshtuko, nikamuuliza hali ikoje, akasema yani hali ni mbaya, yani hakuna kinachoeleweka, yani ni vumbi tu linatimka na watu wakitafuta jinsi ya kuweza kuokoa, na wengine kama kawaida unajua ajali ikitokea watu wengine wako kwa nia nzuri, wengine wapo kwa nia mbaya. Kwa hiyo ndio na mimi nikaanza kujiandaa haraka nije, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakimbilia maduka ambayo yako juu kwa ajili ya kuja kuweza kuona, na wengine ndio kukimbilia eneo la tukio. Kwa hiyo ndio na mimi nikajiandaa nikafika hapa eneo la tukio.
Baada ya kupigiwa simu sasa na kupewa taarifa za kuporomoka kwa jengo, labda ulishtuka kiasi gani?
Nilishtuka kwa sababu hilo jengo kuna watu ambao nawajua nao, tumeanza nao biashara miaka 4 nyuma, wapo mle ndani, na kuna wengine bado wafanyabiashara wadogo nao wapo mle ndani. Na licha hivyo mwanadamu ni mwanadamu, kwa sababu kwa hiyo mida tunavyojua mambo ya Kariakoo tayari watu walikuwepo ndani. Kwa hiyo kushtuka ni lazima, kwa sababu watu tunaowajua wapo, ambao tunashirikiana nao karibu kila siku wapo mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza, je, walikuwa washafika au la? Hata kama bosi anakuwa hajafika, mara nyingi hata wasaidizi wake wanakuwepo. Kwa hiyo mpaka saa hizi kuna ambao tunawajua mabosi wapo nje, lakini wafanyakazi wao bado hawajawajua wako wapi. Ndio, kuna baadhi ya wafanyabiashara tunajuana miaka mingi tu wapo kwenye lile jengo. Wapo tunawajua, japokuwa wenyewe tumewasiliana nao wenyewe. Mmoja alikuwa mkoani akasema nipo njiani narudi, nimepata hii taarifa, lakini bado vijana wangu nawatafuta sijawapata kwenye simu. Kwa hiyo mpaka dakika hii sijajua nini kinaendelea.
Ulipofika sasa Kariakoo na kuangalia hali halisi ya jengo kuporomoka, ulijisikiaje?
Kwa kweli nimejiuliza maswali mengi sana. Nikajiuliza kama ingekuwa mimi sijui ningekuwa wapi, kwa sababu mtu kama umewekeza hela zako, umelipa kodi, kama Kariakoo mnavyojua kodi zinakuwa na mambo mengi, una store saa nyingine humo humo ndani, una mizigo yako mingi, afu ukute na jambo kama lile, kwa kweli ni changamoto. Yaani lazima upate taharuki. Kwa kweli sio jambo la mchezo. Kwa kweli jisikie tu kwa mwenzako, kwa sababu halijakukuta. Likikukuta ndio utajua nini kinaendelea. Lakini hivi hivi huwezi ukaelewa.
Mpaka sasa hivi tunapozungumza, kitu gani ambacho umeshuhudia kikubwa zaidi katika uokoaji?
Kikubwa nilichoshuhudia ni baadhi tu ya watu nikiona wakitolewa. Naona wengi wanatolewa kama majeruhi, japokuwa nimesikia tayari kuna vifo, ila sijajua aliyekufa ni nani. Kuna picha tu nimeona inazagaa kwa mtu ambaye ninamjua, siwezi kusema kama kweli amekufa au hajafa, ila nimeona tu kijana ambaye namfahamu nasemekana amefariki, bado sijapata ushahidi kama kweli amefariki.
Ni mzima.
Unamfahamu?
Namfahamu vizuri na hata jana nilikuwa naye hapo dukani kwake. Anaitwa Hassan. Ile nimetoka kuongea naye muda si mrefu. Maana kuna picha nimeona mtandaoni kuwa amefariki. Mimi niliongea naye asubuhi ile. Baada ya kusikia ile bwana jengo limeporomoka, nilikuwa sijui ni gorofa gani. Niliona mtandaoni nikajua ni gorofa gani. Kwa hiyo ikabidi nimcheki. Jana nilikuwa naye naongea naye jana. Nimekaa kama masaa 4. Umeona? Ikabidi nimpigie simu akapokea. Bwana vipi umesalimika? Mimi ndiye nimesalimika, anaitwa Hassan. Ila niliona picha yake akajipost. Bwana vipi? Safi. Bwana umepona? Umepona. Nikamwambia na Bobo kapona, kapona.
Na basi haina shida, nikasema bado nikija Kariakoo tutaonana. Niko nyumbani naona simu zinapigwa. Bwana, umeona sikia jamaa kafa. Bwana Jafari nimetoka kuongea naye, simu zimepigwa nyingi. Pale nikaanza za bando likaniishia, nikaona sasa niweke bando. Nafika Kariakoo napiga tena simu. Ikabidi sasa nimcheki tena mida saa 10. Nikampigia simu, bwana vipi? Fresh upo? Mbea nipo. Maana simu zilikuwa nyingi bwana, kafa kafa, message WhatsApp nyingi sana. Bwana kafa kafa bwana. Nikamwambia bwana jamaa bado ni mzima.
Rafiki yako huyo.
Rafiki yangu kabisa. Maana hata picha yenyewe hapa kabisa. Siko hapa. So unaona jiposti kabisa.
Na kwa mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 10 na dakika 40 na ngapi ngoja. Nimetoka kuongea naye miskolo hii hapa, hii ya mwisho hii hapa. Umeona? Mida saa 10 hapa dakika 40. Dakika 47 ile nimetoka kuongea naye. Akaniambia niko na polisi. Umeona? Yuko na husika na polisi, ila yupo hapo karibu hapo. Ila mtandaoni imeingia mtandaoni kila mtu aende kapost. Kafariki kafariki. Ila mwisho wa siku naona kuna jamaa akanicheki. Yeye mwenyewe ikabidi ya posti sasa. Sio aliona, umeona? Karudisha kama
I'm okay friends.
yeah. Maana watu walikuwa maana mtandaoni kumechafuka, kafariki kafariki. Maana ipo hii picha alijipiga iko ndani ya kifusi. Yuko na mwenzie yule. Kuna mshikaji wake mwingine hivyo alipiga huko anacheka yani. Huyu jamaa yeye kanuna anasema mwenzie yuko anacheka. Umeona ile picha nilivyoizoom hivi. Kama unajua zile zege wanazopanga zile nondo zile. Zilikuwa zimezuia yani. Umeona hii picha hii hapa. Sio unaweza kukaonesha hapa.
Zile nondo zilikuwa zimembana.
Yaani ndio zimewazuia ndio pona pona yao niseme hivi. Ngoja nikuoneshe, ndio utaamini labda. Post yake hii hapa. Tumeona kama kuna nondo hapa. Hizi unaona hizi nondo hizi? Tunaona mwenzake anacheka, yuko chini. Yuko chini, unaona hizi nondo labda ndio ziliwazuia labda. Wakapata nafasi labda kidogo ya kupumua, umeona? Ila ilitoka kwa mguu unachechemea. Baada ya kuona mimi nimeona mtandaoni nimeona. Kavaa jezi ya Yanga nikajua tu ni yeye. Umeona?
Marafiki zako walikuwa ni wangapi ambao walikuwa kwenye?
Mule ni wengi sana. Kuna mmoja nimempigia simu hata haipatikani. Kuna mmoja nimempigia simu haipatikani. Mule nao wengi sana, wengi nawajua mule kwenye gorofa. Na jana nimekaa jana masaa 4. Nilikuwa naongea na Wasani na mwenzie Bobo. Sema Bobo yeye yuko hospitali mpaka sasa hivi. Ila anaendelea vizuri. Nimempigia lakini.
Rafiki yako mwingine simu haipatikani.
Huyu mwingine sisi yani anapiga simu haipatikani kabisa. Na sio mmoja, wengine namba zao sina, wengine unafahamiana nao, tunajua
Tunashirikiana.
tunashirikiana humo ndani.
Sasa huyo rafiki yako ambaye hapatikani kwenye simu, unajisikiaje?
Ah, najisikia vibaya sana. Ndio vile tu tunajikaza kiume. Na jana nimeongea naye, nimekuta pale yuko anakula. Kuna nguo nilikuwa naitafuta, nikabidi nimuulize bwana ina.
Pale pale kwenye gorofa.
Yaani duka la mshikaji ile hapa ile kwake kuna kiandagondi fulani hivi, wanaangaliana hivi. Yaani ni kiandagondi ambacho kitoboi ni kama kiframe kigori. Ndio alikuwa ndio kiframe chake kile. Ni dogo naifanya kazi pale. Bosi hakuwepo. Umeona? Ndio jana nikamuuliza bwana nguo unapata wapi? Alikuwa anakula hapa. Umeona? Ile anampigia simu yake haipatikani kabisa. Sasa sijui alikuwepo mule asubuhi. Maana mimi nimechelewa kufika. Umeona? Nampigia simu mpaka sasa hivi haipatikani. Umeona? Sasa sijui yaani sijui kinachoendelea.
Kikubwa ambacho nimejifunza kwa majanga ambayo yanatokea kwenye biashara zetu, tukate bima. Yaani nimejifunza kwamba tukate bima kwa sababu majanga nimeona ambayo yanaathiri sana biashara huko ni moto, na hili ambalo limetokea kwa miaka mingi nadhani sasa hivi ni kama jipya, jengo la kuporomoka. Kikubwa tukate bima. Naamini kwamba tukiwa na bima za biashara zitatulinda. Hata kama tatizo limetokea kama hivi, unaamini kwamba janga limetokea, lakini baada ya muda kidogo naweza nikainuka. Lakini kwa sasa hali ilivyotokea, kama huna bima, aisee ni mtihani. Kikubwa tukate bima za biashara. Mimi naamini itatusaidia kutufariji pale ambako tunatokea tumepata majengo, tumepata majanga kama haya. Kwa sababu ukizingatia jengo lile jana, yaani ni jengo ambalo lipo tu, hatuna changamoto yoyote na hilo jengo. Hatujawahi kusikia changamoto. Kwa hiyo jana tu tumezunguka kama kawaida, leo asubuhi ndo bahati mbaya ndo habari ndo gorofa likapomoka.
Hapo ndo gorofa la kwanza linaloshuka. Hii ndio la kwanza Kariakoo kushuka. Toka nizaliwe na kusikia na kukua kwangu ndio gorofa la kwanza nasikia limeporomoka.
Kwa Kariakoo ili tunaamini tunaona ndo la kwanza, japokuwa ujenzi upo kwa kasi, hatujawahi kusikia kesi ya hivi kwa Kariakoo.
Kwa mara ya kwanza.
Hatujawahi.
Wasani?
Ila hili ndio limekuwa la kwanza.
Halo.
Kwa hiyo ajali tulizozoea Kariakoo nyingi ni moto.
Wasani?
Moto, lakini kuporomoka kwa jengo hili ndio la kwanza.
Halo.
Kwa hiyo kikubwa tujifunze kwa wenzetu, tukate tu bima. Tusiangalie kile tunachokitoa kidogo, tuangalie pia kikubwa tulichokiwekeza. Sababu tumewekeza hela nyingi, basi tujitahidi tukate na bima.
Sababu ukija tukielimishwa kuhusu bima za biashara inategemea na mtaji wako. Yaani sio hela za kutisha sana. Naamini wafanyabiashara wengi wanamudu kulipa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.